Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga inaenda kuandika history. Ukienda nyie hamjasafiri, si tumeenda Ulaya huko. Ukitaka kuiona Manchester United, ufungue album, una Google unaandika Manchester United you got me to the nini? Manchester United I give my documentary inatoka wow. Anatoka pale Eric Cantona, unaona historia ya Manchester United. Unamuona Eric Cantona. Ukitaka Manchester City unabonyeza tu documentary. Na ndio sisi Yanga tunataka, ukitaka kumuona Method Mogera unabonyeza tu documentary Method Mogera, Amis Gagarino, Justin Mtekere, unabonyeza tu Isa Asmani, unabonyeza tu, unabonyeza maneno. Sasa wenzetu wana maalbum. Tuwaombee nao. Unajua kuiga sio dhambi. Juzi wameiga. Kama mimi nacheka sana. Sasa hivi nao wasanii wa Tanzania nao wanakuwa eti wanahama, wana hasira. Huwezi ukamwacha mama yako akiwa na afya njema. Mama yako akiwa na afya njema, ana umri mzuri, ana kila sifa, eti ukampenda mchepuko wa baba yako. Mama anabaki kuwa mama. Mchepuko wa baba yako ni emergency, lakini kiroho unampenda baba yako. Lakini kwa kuwa baba anamletaleta mchepuko nyumbani, unamwamkia baba mchepuko. Nadhani mmenielewa. Mama yako anabaki kwa mama yako. Mchepuko wa baba sio mama yako. Muda wote baba anaweza kumwacha, lakini roho ipo kwa mama. Kwa hiyo documentary hii tuseme siku ya Jumatatu, kwanza inatuonyesha ni jinsi gani Yanga ilipita milima na mabonde. Documentary hii inatuonyesha jinsi gani rais wa Yanga Engineer Hersi alivyopambana mpaka kutuheshimisha wana Yanga kwa Tanzania hii. Inatuonyesha kwamba ni jinsi gani hawa kina Kamwe, hawa wakurugenzi, wana Yanga wote jinsi gani walivyopambana. Unajua kuna muda kuishi na binadamu ni kazi sana. Kuna muda walitofautiana na watu, kuna muda waligombana, yaliyotokea ya wale waliokimbia, ya wale walioiona Yanga haifai, wale walioisema Yanga, lakini leo wanaenda kuiona kwenye documentary hii. Hii documentary nyie, mimi nawaambieni hii documentary mimi nimeona, nimeiangalia hii documentary, nimejikuta kuna tumbo, kwenye utumbo wa binadamu kuna kitu kinaitwa estrations. Mshtuko. Mimi nimeiangalia hii documentary kiboko. Kiboko.
Inaitwaje hiyo?
Estrations. Kiboko. Mimi nimeona jamani kiboko. Yaani unaangalia kitu kina ladha. Unakiona kitu kina ladha. Na kwa nini sisi tuko hapa? Sisi ndio wataalamu wa industry ya vitu vizuri. Kizungumzia tamthilia za nchi hii sasa hivi Ghana, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda ndio tunaongoza Tanzania industry kuonyesha. Kwa hiyo wametuita hapa kwanza kama mashabiki, lakini pili ni watu tunaopenda vitu vizuri. Wangetengeneza kitu kibaya tungewa ignore. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuambia kwamba kitu kilichotengenezwa mule ni sahihi, na sisi tuna msimamo, tunaipenda Yanga kwa dhati. Yanga ndio klabu ya kwanza. Hii vitu hii nawaambieni, lakini msirekodi chini chini nawaeleza. Yanga ndio klabu ya kwanza rais wa Yanga kusimama katikati ya marais wawili. Mtaje rais gani watatu, marais wa nchi watatu, siriani, lakini msiseme sana na wanakasirika wenzetu. Marais watatu, president, mapresident watatu wanamuongelesha Hersi tukizungumza wa hizi Yanga Africa. Sasa hivi ukienda Malawi pale ukisema tu Yanga ukiingia bila visa, unaambiwa pale bwana wewe ingia. Ukienda Marekani pale ukisema wewe ni Yanga Africans unaambiwa hamna haja ya visa, ingia. Kwa sababu Yanga limekuwa likubwa mno, is big Yanga. Sio mchezo. Sasa wenzetu wanakutana na rais wa Mbagala, wahuni tu watakuja kukaba. Wewe kuna rais anakaanga Mbagala. Rais wa Temeke. Rais wa mcheza bao. Kwa hiyo twende tukaangalie documentary. Haya mengine yote hondo hondo. Lakini niwakaribishe sana wana Yanga na mkurugenzi atakaowaalika, na sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba hii documentary inabaki kwa ajili ya vizazi vyetu.
Inabaki kwa ajili ya Watanzania, inabaki kuwa mfano kwa klabu zingine. Tunatambua kwamba kuna watu watakuja wataiga na watatengeneza documentary, lakini watasema sio documentary. Wanaweza kuja wakasema tunatengeneza tamthilia ya klabu. Wapo soon watakuja. Tunawakaribisha. Anayefungua mlango ndio mwenye nyumba. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tumefungua mlango wa documentary. Wana Yanga wenzangu, ni muda wa kuisupport Yanga, ni muda wa kujiunga wanachama ndani ya Yanga, ni muda wa Yanga inapocheza tuungane wote. Kwa mfano mimi najua kesho kutwa Tanga itakuwa kiboko. Hapata tosha Tanga. Mimi nimeulizia hoteli zote. Hoteli zote tumejaza mpaka Korogwe, na ukiuliza kila chumba unaambiwa mwana Yanga, mwana Yanga, mwana Yanga. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga wenzangu, documentary hii kazi kwenu. Baada ya kusema hayo, Wataliano wana kauli yao, wanasema cantarino parito conterita. Yaani baada ya kumaliza unamaliza kabisa.
Na hiyo ndio sababu, kwa sababu tumegusa kwenye documentary hiyo, ni tasnia ambayo iko na wataalamu wa kudili na hayo mambo, na ndio maana leo mmeona tuko na baadhi ya masinia katika tasnia ya filamu Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine michango yao, maoni yao, miongozo yao iliisaidia Young Africans kwenda kutengeneza documentary hii ya kihistoria ambayo vizazi na vizazi vitakwenda kuikumbuka. Jumatatu inshallah pale Dar Free Market tutakwenda kuizindua documentary hii. Ni shughuli ambayo wanachama, mashabiki, wadau wa klabu ya Young Africans wataalikwa, haina kiingilio. Ni shughuli ambayo wadau, mashabiki, wanachama wa Young Africans wataalikwa kwa uwakilishi wao. Na ndio maana tunaye hapa leo mkurugenzi wa wanachama atuambia pia na yeye ni mfumo gani ambao unatumika kualika wawakilishi wa wanachama kuja kwenye uzinduzi huu. Kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uifuatilie kwa makini na vitakufundisha namna klabu ya mpira inavyoendeshwa, ni hii documentary ya Young Africans. Msimu huo una mambo mengi sana ndugu zangu. Msimu haupo na furaha tu. Hata timu ikiwa inashinda, hapa kuna somo inatolewa, timu inashindaje hizo mechi. Kuna elimu kubwa tutaipata kama mashabiki, kuelewa zile insight stories za ndani, kuelewa maandalizi ya mechi ya ndani yanapokwenda, hao wachezaji wana react wakati mwingine timu inaposhinda poteza mchezo, hao uongozi unapitia nyakati ngumu, mambo yanapokuwa magumu kwenye kuendesha timu. Taarifa zote hizo zipo kwenye documentary yetu ambayo inakwenda kuelezea mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuwakaribisha sana ndugu zangu waandishi wa habari siku ya Jumatatu pale kwenye kumbi ya sinema Dar Free Market kwenda kuishuhudia documentary ya kihistoria ya Young Africans ya msimu 2022 2023. Sasa nisizungumze sana documentary wakati wataalamu hapa. Natoa fursa hapa kwa ndugu yangu Steve Nyerere